Nyanjani tuweze kusikia Wakenya wanazungumzia nini kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Tuweze kuungana naye Laban Shikokoti. Laban, wapo unanipata, tueleze wakazi wa kule wanasema nini kuhusiana na mada ya siku ya leo. Vijana wa kule wameweza kujihusisha na siasa ama vipi?
Na bila shaka nipo katikati ya jiji la Kisumu leo hii tukiwa tunaangazia tu nafasi ya vijana kwenye siasa za humu nchini. Je, vijana wameshirikishwa vilivyo na wana uwezo kuchangia katika masuala ya kisiasa? Hapa nina kijana ambaye anajihusisha na siasa katika eneo hili la Nyanza. Njoo tu kidogo, hebu mweleze Mkenya wewe ni nani na iwapo unahisi kwamba vijana kama wewe wanapewa nafasi kushiriki kwenye siasa za humu nchini.
Asante sana mwenzangu. Jina langu naitwa Ojijo John. Mimi ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo cha KIM, lakini pia mwanasiasa katika kaunti hili la Kisumu, nang'ang'ania Kisumu West MP seat 2027. Hoja ambalo umeleta ni hoja nzuri sana, na tunahisi kwamba vijana muda nyingi wanatumiwa tu kama daraja na wanasiasa ambao muda mwingine wanasahau wakishapata viti ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwamba kampeni ambazo tunazifanya Kenya ni kampeni ambazo ziko very expensive. Kwa hiyo inamzuia kijana ambaye anaweza kuwa na ndoto ya kung'ang'ania katika kuingia katika siasa, ataona zile gharama zinatumika itakuwa ni so expensive, alafu anakata tamaa. Pili, pia unapata maneno ya succession planning. Tuna viongozi wachache ama tuna ukosefu wa viongozi wale ambao wanawanacha wale wanasiasa wadogo ambao wanakuwa katika siasa. So inakuwa ni challenge kubwa kwa vijana wadogo, wanakosa wale watu wa kuelekeza katika njia ambayo inafaa. Kikubwa pia ni hoja nzuri, is a challenge to the young people ambao wanatazama, ni kwamba tutoke katika siasa za mitandao, tuingie ground, tuingie katika public participation ili pale ndipo sauti zetu zitasikilizwa katika hizo kuchangia public participation. Asante.
Naam, vile umezungumza kwa kweli umetaja kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawapata hawa vijana ambao wanajikita kwenye siasa. Wewe ni kijana, unapendekeza nini kifanywe ili uhisi kwamba vijana wanapewa nafasi ya kushiriki kwenye siasa za humu nchini kikamilifu?
Zile manifesto wanasiasa mara nyingi wanakuanga nazo ni manifesto nzuri, tatizo tu ni wanakosa kufuata manifesto zao. Kenya actually hatuhitaji hata kuwa na manifesto. Katiba yetu ya Kenya is enough manifesto ambayo viongozi hao wakiweza kuheshimu the rule of law na kuheshimu our constitution, tunakuwa tuko sawa. Ni shida tu ya viongozi kuwatumia vijana kama daraja. Hiyo ndo tatizo kubwa ambayo tuko nayo Kenya hii. Kwanza vijana wasitumiwe kama wapiga kura ama goons, pia wawekwe katika meza za kuchangia katika kikamilifu matokeo ama katika kubadilisha nchi yetu ya Kenya, wajumuishwe. Yeah.
Mwanzo tumekuwa na hapo awali tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakihusika mtandaoni sana sana kwa wingi kuendeleza siasa zao. Hata wanatumia kauli zingine ambazo pengine kidogo ni za kutisha viongozi ambao waliwachagua wao. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hili?
Demokrasia ama katiba ya Kenya inaruhusu kijana kuzungumza. We have the freedom of speech. Kwa hiyo wale ambao wanapitiliza kuna vile wanaweza wakadhibiwa kisheria kama mtu ametumia lugha mbaya ambayo hafai kutumia. Lakini nafikiri kwamba online platform ni platform nzuri ambayo vijana wanaweza kutumia wakapata kuvizungumza kwa uhuru na kuwaweka their leaders accountable kupitia katika mitandao. Ile bunge la mwananchi inakuja siku hizi inakuwa katika mitandao. Kwa hiyo ni uhuru wao wa kuzungumza katika mitandao. Naam.
Wewe ni kijana ambaye unahusika hasa haya mambo ya mtandao, unayaelewa sana. Yes. Katika tathmini yako unaona siasa za mtandao na siasa za zile ambazo wananchi ama viongozi wanakutana moja kwa moja na viongozi, vijana anafaa kuangazia kipi haswa?
I think muda unasonga mbio sana na mambo ya kizamani mara nyingi tumeacha. So mitandao ni mambo ya saizi. Tunahimizwa kuangalia kutumia mitandao katika njia ambazo zinafaa kuelimisha na pia hata kuhamasisha walimwengu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini nafikiri siasa za mitandao mara nyingi ni vya kuwakasifu viongozi ambao wanaenda kinyume na zile ambavyo vinafaa kufanywa. Kwa hiyo mimi sijaona kama vijana ambao wanatumia mitandao wanakosa lolote, lakini ni vizuri wakitumia mitandao yao ndio sauti zao zipate kusikilizwa. Lakini ile pia siasa za ground pia ni muhimu, hawezi kuignore sababu muda mwingine mitandao inaweza kudanganya na mitandao na ground ni tofauti. Naam.
Naam, asante sana. Pengine swali langu la mwisho kwako ni kwamba tukirejea tu kwenye hii mitandao, kuna baadhi ambao wanachora vibonzo ambavyo pengine vinaonyesha taswira ambayo ni mbaya humo nchini. Wengine wanachora kibonzo ambacho cha kiongozi fulani. Je, hili wewe kama kijana unalichukuliaje?
I think huyo ni kijana ambaye anatumia ubunifu wake katika kupitisha information ama ujumbe ambayo anayo, ambayo mimi sitaki kusema kwamba anapitia kwa kufanya makosa, lakini nahisi ni vizuri kijana yeyote ambaye ana uwezo wa kutumia mtandao vile inafaa, na vijana tutumie mtandao vile inafaa, lakini pia mtu ambaye akitumia ubunifu wake kwa kupitisha ujumbe ama habari hafai kuonekana kama ni adui. Yeah, ni kijana ambaye anatumia teknolojia na ubunifu wake kuendelesha nchi yetu ambayo inahitajika hivyo.
Naam.
Naam.
Asante sana. Na bila shaka hiyo ni kauli ya kijana katika kaunti hii ya Kisumu ambaye anajihusisha na siasa katika taasisi ya elimu na vile vile siasa katika eneo hili la Nyanza, akiwa anaeleza tu changamoto ambazo zinawakumba vijana ambao wanajitosa kwenye ulingo wa siasa humu nchini, ikiwa ni pamoja na hali nzito ya kiuchumi ama wanakumbwa na utata wakati wa kutafuta hela za kufanya hizi kampeni za moja kwa moja kutangamana na wananchi. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Nam, shukran sana Laban kwa kuweza kuzungumza na mkazi wa kaunti ya Kisumu kuhusiana na mjadala wa siku ya leo na hivyo.